Yaa Salaam TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote tuliokusanyika hapa katika miongoni mwa jambo muhimu kabisa ambayo yapo mbele yetu, lakini nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wote katika mkusanyiko huu, lakini pia niwashukuru vijana waliofanya mambo makubwa na wote tumeshuhudia. Namuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mchache ambao nitasimama hapa kwa mujibu wa ratiba jinsi ilivyo, basi niwasilishe kile ambacho nimekusudia kuwakilisha kutoka kwa kiongozi wetu mkuu wa JAI, ndugu yetu Yahya Ali Tate. Huyu ndio kiongozi wetu mkuu, kwa maana amiri mkuu wa taasisi ya JAI. Katika miongoni mwa vitu ambavyo amenitaka nije navyo, mosi, kushiriki katika shughuli mzito kubwa ndani ya Uislamu wetu, lakini pili, kufikisha salamu zake kwa kiongozi wetu wa Shamsul Maarif ili aweze kujua kwamba tunathamini kila kile kinachofanywa na taasisi mbalimbali ambazo yote malengo ni kuiangalia jamii inayotuzunguka. Vipi umma utaweza kuenda katika maenendo yaliyokuwa sahihi. Tumeona vijana wanazungumzia jambo zito kabisa la maadili ambalo leo ndio kilio cha nchi kupitia kwenye viongozi mbalimbali, namna gani jamii itaweza kurekebishika. Baada ya kuyatanguliza hayo, niseme kwa uchache, JAI ni taasisi ya Kiislamu na ni taasisi ambayo inajihusisha kufanya kazi mbalimbali za kiutu na hasa kuiangalia jamii iliyotatizika. Tumeanza na wagonjwa waliopo mahospitalini ambao hawana ndugu, lakini pia tukawatizama wagonjwa waliopo majumbani, ndugu wapo lakini wamekwama kwa mauguzi ya muda mrefu. Lakini pia tukatizama maiti za Waislamu, maiti ambazo zinaharibika ndani ya vituo vifahamikavyo kama monchwari kwa kukosa ndugu, jamaa ama watu wa karibu wanaoitambua. Mwisho wa siku maiti hizi zinadharaulika zikiwa hazina maana wala thamani. Lakini kama taasisi ya JAI, taasisi ya Kiislamu, tulijiweka vizuri kuzungumza na serikali kuona namna gani tutaweza kupata fursa ya kuzika maiti hizo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepata ruhusa kwa vibali maalum. Kwa hivi sasa tunazika maiti za Waislamu zisizokuwa na ndugu. Lakini pia JAI imeangalia vituo mbalimbali ambavyo vinahusisha kuweka malezi ima ya wazee, na hizi ni kambi ambazo zipo Tanzania mzima. Lakini tulitembelea baadhi ya kambi tukagundua baadhi ya mambo, tukaona ipo haja kama taasisi, vipi tunaweza kuzifikia taasisi hizi na kuweza kuwaona wazee na mwisho kuwapa huduma mbalimbali. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukianzia kule Zanzibar, na alhamdulillah tulikwenda kwenye kambi moja Welezi, tumepeleka huduma zetu na hivi tunavyozungumza tuna ruhusa inayoturuhusu kuwasaidia wazee. Ndani ya jiji letu la Dar es Salaam tumeona kuna kule Vijibweni maarufu Nunge, wako wazee wetu kule, na alhamdulillah wao pia tumewafikia kwa ruhusa tuliyokuwa nayo. Ukiacha hilo pia tukatizama magerezani. Ndani ya magereza kuna kundi mbili, kuna makundi ya wafungwa lakini pia kuna makundi ya mahabusu. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika wako watu wanateseka wakitizama lini watapata angalau msaada, lakini inafika mahali hawapati chochote ambacho kinaweza kuwasaidia. Taasisi ya JAI imeona hapana, liko jambo la msingi ambalo litatufanya tuwatembelee, na ni kweli kabisa tunao utaratibu wa kila siku ya Jumapili kutembelea kambi mbalimbali za magereza, huku tukiwaona ndugu zetu wafungwa na mahabusu na kujua matatizo yao, nini wanachohitajia. Lakini pia tukawatizama watoto wadogo waliokuwa chini ya miaka 5, na pia tukawatizama akina mama wajawazito ambao ni wake zetu, dada zetu, mama zetu na kadhalika. Lakini pia tukawatazama wagonjwa wa kansa ya damu au saratani ya damu. Lakini pia tukaangalia Majeruhi wanaopatikana kutokana na ajali za aina mbalimbali. Wote hawa katika makundi haya wanahitaji damu. Ndugu zangu ambao mnanisikiliza, tunapozungumzia damu usichukulie kitu chepesi kama vile mazoea tuliokuwa nayo kuona damu katika vichinjwa mbalimbali, kuona damu katika vitu mbalimbali, lakini damu tunayoizungumzia hapa ni damu inayoweza kumsaidia mwanadamu kutoka katika matatizo ya kuhusiana na swala la damu. Kama hayajakukuta huwezi kujua tunachokizungumza, utaona ni kitu cha kawaida na ni kitu chepesi, lakini laitan kama wapo ambao wamekutana na kadhia ngumu ya damu watakuwa mashahidi, kwa sababu inafika mahala tunapoteza ndugu zetu wa aina mbalimbali, ikiwepo watoto, akina mama wajawazito baada ya operation wanapoteza damu nyingi, na mwisho wa siku ni kupoteza uhai. Haya yote yanatokana na kuona kwamba kila mmoja linalomkuta ni la kwake. Sasa taasisi ya JAI ikaona hapana, haya ni majambo ambayo yanafaa kuweka katika utaratibu ili tuweze kuisaidia jamii. Leo nimesimama hapa katika moja ya jambo muhimu kabisa ni kutoa shukurani kwa taasisi mbalimbali ambazo zipo hapa Tanga, zipo nchini Tanzania, lakini kwa upekee kabisa kiongozi wetu wa taasisi yetu ya Shamsi, wallahi tunamshukuru sana, na tunatumia fursa hii kumkabidhi cheti. Cheti tunachompa ni Allahu Akbar. Cheti tunachomkabidhi kinatoka JAI kikimfikia kiongozi wetu kwa kumshukuru. Kwa nini? Ni miongoni mwa viongozi ambao wanafanya mambo makubwa sana. Taasisi ya JAI inapohitaji damu, huwa kuna vipindi tunahitaji damu ya dharura. Labda nitoe mfano wa kipindi kimoja. Mwaka 2015 tulitembelewa na madaktari bingwa kutoka nchi 10 duniani. Madaktari hawa wanajihusisha na masuala ya moyo kwa watoto. Kwa hiyo tulikuwa tuna watoto 40 wa Kitanzania wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kila kitu kimekamilika, lakini msemaji wa Almuntad akasema hatuwezi kutoa huduma mpaka tupate damu ya akiba. Ndugu zangu katika imani, damu ya akiba haipo na tayari wao wameshamaliza maandalizi yao. Walichosema kama hakuna damu ya akiba sisi tunarudi kwetu, kwa maana tunaondoka, jambo hili tunaweza tukalifanya nchi nyingine yoyote ile. Mheshimiwa Rais Kikwete akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano katika kipindi hicho 2015 akamwagiza mtendaji wake, katibu mkuu mtendaji Wizara ya Afya, awasiliane na JAI, ndio hii ambayo leo tunaizungumzia hapa. Nini alichokitaka? Kwamba wafahamishe watu wa JAI tupate damu hasa ya akiba, tunachokihitaji tupate unit 40. Ndugu zangu katika imani, tuliyafanya hayo kwa muda mchache sana na Mwenyezi Mungu aliwezesha tukapata unit 37. Takbir. Tunaizungumza unit 37 kwa kule kutokufahamu unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini kama utakaa kitaalam, kila unit moja ina uwezo wa kuokoa watu wanne. Hebu niambie, unit 37 inatoa watu wangapi? Maana yake ni kwamba tuna kiwango kikubwa cha watu ambacho kinasaidika. Sasa katika eneo letu hilo la mahitaji ya damu ya dharura, tumekutana na kiongozi wetu tukamweleza matatizo yetu kuhusiana na swala la damu. Walai tumepewa ruhusa. Rais mwenyewe atasema ama kiongozi wetu atasema ni kweli kabisa kwamba JAI mnapotaka damu njooni nyinyi ndio mseme tulete aina gani ya usafiri na watu wangapi. Tunawashukuruni sana, tunamshukuru sana kiongozi wetu, na kuona hivyo tukaona hapana, iko haja tumpe cheti cha shukurani. Naomba nitumie fursa hii ili kuweza kutoa muda kwa mengine, nimkabidhi cheti mbele ya umma huu ushuhudie kwamba cheti hichi ni cha shukurani kutoka kwa JAI, ikiwashukuru wenzetu hawa kwa mashirikiano mazuri na hasa katika kituo chetu cha mkoa wa Tanga. Tuna imani kile kinachotolewa mkoa wa Tanga ndicho kinachosaidia katika maeneo mengine, kama mfano niliyoutoa kwamba sio lazima damu itoke Dar es Salaam itumike Dar es Salaam. Hapana, iko damu inaweza ikatolewa Dar es Salaam ikatumika nje ya Dar es Salaam. Iko damu inaweza ikatolewa Tanga ikatumika nje ya mkoa wa Tanga. Ndugu yangu, naomba cheti ili tumkabidhi kiongozi wetu. Naam.
Hizi maiki haziji huku eh? Na ni nyingi. Emshike.
Wakati
Endelea na wakati tunaendelea na cheti kupokelewa na Sheikh Samiri, tuchukue fursa hii kutambua baadhi ya wageni wake waliohudhuria katika hadhara hii kwa haraka haraka. Tuna Sharif Said Sharif Sheikh Muhammad Idi Wandawia, Sharif Izzuddin wa Mombasa, Said Saleh Al-Ahdali, Sheikh Khalid kutoka Dar es Salaam, Sheikh Samir Muhammad kutoka Mombasa, Sheikh Saleh Sagaf, Sheikh Hussein Ali Bute, Sheikh Muhammad Ali Bute, Sheikh Muhsin Ali Bute, Sayyid Uthman bin Sayyid Umar Sagaf, Sheikh Ahmad Aliyan, Sheikh Muhammad Shimasi ambaye ndiye ameongoza ujumbe huu kutoka Mombasa. Lakini vile vile tuna Sheikh Samir Zulfikar kutoka Zanzibar, Sheikh Omar Bago, Imam Msikiti wa Idrisa, Sheikh Muharram Mziwanda kutoka Dar es Salaam, Sheikh Walid ibn Sheikh Ahmad Omar Alhad Omar, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, na Sheikh Surur Hashim wa MV9, Sheikh Muhammad Hashim wa MV9, Sheikh Juma Lutu, shekhe wa mkoa wa Tanga akiongozana na katibu wake Sheikh Juma bin Siddiq na Sheikh Seif bin Siddiq kutoka Dar es Salaam, Sheikh Saidi Ali Hassan wa mudiri wa madrasa ya Ikhlasi Gongoni, lakini pia tuna Sheikh Mustafa Rajab, shekhe wa mkoa wa Dodoma. Lakini pia tuna Omar Masango, Bwana Waziri Mafuta, Bwana Abedi Omari na Musa Abedi wa 15, Bwana Kaoneka afisa elimu Msingi Tanga, Bwana Muhammad Mtangi na Mzee Abubakar mlezi wa madrasati Said Ali Badawi kutoka Saadani akiongozana na ujumbe wa watu 60. Lakini kuna viongozi wa taasisi wamehudhuria kwa mudiri wa Rashad Sheikh Bamir mwenzangu ambaye ameongozana na naibu mudiri na ujumbe wameambatana nao. Tuna Ustadh Muhammad Kasim, katibu wa mashekhe Mawa, ameambatana na Ustadh Isa Nuhu na Ustadh Isa Ibrahim, wote kutoka Mawa. Lakini kuna Sheikh Yusuf Tosha, katibu wa taaluma Jamii ya Islamia, akiambatana na Muhammad Abdallah Guzo na Ali Abdallah, wote kutoka Jamii ya Islamia. Na katibu mkuu wa TAMTA Sheikh Muhammad Kado. Vilevile kuna Saad Ahmed Salim, katibu mkuu wa JAI Taifa, ambaye punde amewasilisha salamu. Lakini tuna viongozi wetu wa siasa, Mheshimiwa Diwani ya kata ya Duga, mwenyeji wetu Mheshimiwa Jafari, na pamoja na mbunge mstaafu Mheshimiwa Musa Mbaruku. Hao ndio waliohudhuria kwa niaba ya wenzao wageni wa Sheikh Samir. Naomba moja la kitaaluma la kugawa vyeti. Nakumbuka mwaka jana tunafanya ziara kila mwaka za kutembelea matawi ya Shamsul Maarif, na kwa mwaka jana tulitembelea matawi 72 kati ya matawi 129 ya Shamsul Maarif. Kwa hiyo tulipitia katika kukagua taaluma chini ya mwenyekiti wetu naibu mudiri na mwenyekiti wetu wa kamati ya utendaji na taaluma Sheikh Rashid bin Ali. Tulipitia kituo kwa kituo takriban vituo 72 katika kanda 8 za Shamsul Maarif. Kwa hiyo tulikagua taaluma na tunaendelea kufanya hivyo. Mwaka huu tayari tumeshatembelea kanda 6 kwa vituo 43. Lakini kwa mwaka jana vituo ambavyo tumetembelea kuna ambavyo vimefanya vizuri.
Naomba Sheikh, kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa kamati ya utendaji na taaluma na Mudir, uweze kuwakabidhi vyeti washindi watano kwa jumla katika kanda hizo nane.
Yaa Salaam TV.